Wewe umezaliwa mara ya pili. Ukimpa Yesu maisha, unakuwa kiumbe kipya, unaitwa mwana wa Mungu. Ndio maana duniani hapa kuna wana wanadamu na kuna wana wa Mungu. Unaweza ukasema Mungu anazaa saa ngapi? Nataka nikwambie Mungu anazaa, na Mungu anazaa kwa neno. Ukilikiri neno la Bwana umezaliwa katika Mungu. Ukilikataa neno la Bwana utabaki katika hali ya wana wanadamu na tamaa za kibinadamu zitakusumbua. Utakuwa mzinzi sana, utakuwa mlevi sana, utakuwa mchawi sana, utakuwa mshirikina sana, utarogwa sana, na jehanamu inakusubiri. Jioni ya leo ninakwambia kwamba ukubali kuzaliwa mara pili. Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita, uje uzaliwe mara ya pili. Unaitwa baba, unaitwa mama. Yesu anakutaka leo uzaliwe mara ya pili, ufanyike kiumbe kipya, uachane na ukahaba, uachane na ulevi, kwa sababu huwezi kushinda ulevi kwa nguvu zako, wala kwa kutumia dini yako, wala kwa kutumia dhehebu lako, ila utaushinda ulevi kwa nguvu ya Yesu. Yesu ni kiboko, Yesu ni kiboko cha dhambi, Yesu ni kiboko. Nasema Yesu ni kiboko, Yesu ni kiboko cha dhambi. Alipokuja ndani yangu amenipa nguvu ya kuishinda dhambi. Wakati wewe inakuburuza, inakupeleka vibaya vibaya, inakupeleka Yesu, lakini wenzako dhambi tunaona kama zilipendwa, dhambi tunaona vitu ambavyo havipo tena katika maisha yetu. Ukimpa Yesu maisha unakuwa kiumbe kipya baba. Ukimpa Yesu maisha unakuwa kiumbe kipya mama. Kuna watu wanasumbuliwa na tamaa ya ulevi. Umekuwa mlevi, umekuwa mvuta bange, umekuwa mvuta sigara, unavuta sana. Pua zako Mungu aliziumba ili kuvuta hewa, kutoa hewa inaitwa carbon dioxide na kuvuta hewa inaitwa oxygen, lakini wewe badala hiyo pua.